Sisi wenyewe tuko radhi Mo msimu huu tusipochukua ubingwa aende tu ajiachie zake, afanye shughuli zake nyingine. Yeah, sababu atakuwa hamna faida anopata.
Wachezaji wenu wa Simba hawajitumi.
Ya, wachezaji wajitume, hiyo lazima tuliweke wazi kwa sababu Yanga anacheza mpira mzuri na pia tunavyoenda kule sio kwamba tunaenda tu kuwafuata tu Yanga, hapana. Sisi tunaenda kujifunza baadhi ya vitu pamoja na kuangalia wachezaji jinsi wanavyojitoa.
Umeona leo hii kikosi cha Simba goli kwenye Dodoma Jiji tu tumezitafuta kwa tabu.
Marafiki wawili mnaopendana sana, wasema ukweli. Kwa nini mmeamua kuja na staili hii sasa hivi ya kusema ukweli?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi na vitu vyote vya hapa duniani, ndio anayetuongoza na mpaka tukaja na hiyo kauli mbiu yetu ya.
Kwa nini ukweli mmeamua kuja na ukweli?
Kwa sababu ukweli ndio unasaidia. Usiposema ukweli kuna baadhi ya watu tu watanufaika, lakini ukisema ukweli utasaidia karibuni watu wote.
Mashabiki wenzenu wa Simba wanawaita nyinyi mamluki, mnavaa jezi za uongo, lakini ndani nyinyi ni mashabiki wa Yanga.
Siamini katika hicho kwa sababu huwezi ukavaa jezi ya Yanga afu ukawa ni shabiki wa Simba, hamna kitu kama hicho.
Njia yenu ya kusema ukweli inawapa mashaka mashabiki wenu wa Simba.
Lazima iwape mashaka, ila wakikaa wakitafakari kile tunachokiongea, naamini wapo wengi katika 150 wanasema yes, 50 wanasema no.
Tuje kwenye ukweli wenyewe sasa mnaoongea, ambao ndio umefanya mpaka sasa hivi mna trend sana video zenu, hususan video zinatotoka hapa Soka Vibes zina trend sana, zinaonyesha mkiongea ukweli wenu. Huu ukweli mnaoongea unadhani unaleta tija kwa mashabiki wenzenu wale ambao hawaelewi ukweli?
Yeah, unaleta tija ambao hawaelewi, si ndio hivyo? Ambao hawaelewi watakuja ipo siku waelewe, kwa sababu sisi sio wale watu tunaongea kitu ambacho hatupendi kuongopa. Hata ukweli Mungu anajua kwamba hichi ni kitu cha kweli, na kitu cha kweli lazima tukiongee. Kuna mashabiki wengine wa Simba ni maarufu tu wanajulikana, lakini wanaongea vitu ambavyo yani ukimwangalia unaona kabisa huyu anaongea kitu kwa maslahi yake binafsi. Sisi tunaongea ukweli kwa sababu tunahitaji maslahi ya timu yaonekane. Mo kaeka hela nyingi sana. Huwa fikia kila msimu ikiwa hamna kitu chochote kinachoendelea. Tukimkosa Mo akishaenda tunampata mdhamini yupi ambaye anaweza kutuvumilia kama alivyotuvumilia Mo. Na sisi wenyewe tuko radhi Mo msimu huu tusipochukua ubingwa aende tu ajiachie zake, afanye shughuli zake nyingine. Yeah, sababu atakuwa hamna faida anopata.
Wapinzani wenu wameanza na ushindi wa 5-5. Nyinyi mmeanza kwa kusuasua. Shida nini Simba?
Shida ndo hilo kwamba sisi tunasema ukweli kwamba kweli tunasuasua, lazima tukubali, lakini tunaamini viongozi wetu, benchi la ufundi wakikaa vizuri timu itapambana. Kikubwa wachezaji wetu wajitoe, yani kiu yetu tunataka wachezaji wajitoe.
Wachezaji wenu wa Simba hawajitumi.
Ya, wachezaji wajitume, hiyo lazima tuliweke wazi kwa sababu hata mwaka jana kwamba kilichotokea ni kutokujituma. Wangekuwa wanajituma, naamini sisi tungekuwa mabingwa, kwa sababu msimu uliopita Simba imepoteza mchezo mmoja, tumefungwa. Sare zilikuwa nyingi kutokana na nini? Na kutokujituma. Lakini naamini kabisa kama wanatusikia msimu huu wasilete masihala kabisa, kwa sababu moda hichi tunaweza tukamkosa.
Mwenzako niliongea naye hapa nyuma ya kamera akasema anapenda sana kwenda kwenye mechi za Yanga. Yaani yote wawili mnapenda sana kwenye mechi za Yanga kwa kufata burudani. Unakubaliana na hili kwamba Yanga inatoa burudani?
Yanga anacheza mpira mzuri na pia tunavyoenda kule sio kwamba tunaenda tu kuwafuata tu Yanga, hapana. Sisi tunaenda kujifunza baadhi ya vitu pamoja na kuangalia wachezaji jinsi wanavyojitoa. Mwalimu Robertinho na mwalimu Gamondi anavyopanga mfumo wake, wachezaji wanavyopambana pia.
Mnajifunza kitu kutoka kwenye kikosi cha Yanga?
Ya, huwa tunajifunza vitu vingi kwa sababu tunaangalia wenzetu wana wachezaji 28 na wote wanacheza. Kwa nini sisi tuna wachezaji 28 afu hawachezi?
Duchu wachezi.
Yaani wako wengi sana, sio Duchu. Yaani wako wengi sana. Yaani kiasi kwamba ndo tunajiuliza mpaka leo hii Jimson na ule dogo Mzanzibari Nadhani walikuwa kwenye ratiba kupelekwa kwa mkopo, lakini sijui. Yote kwa yote ni kwamba bado tuna uhaba, yani tuna ufinyu na kikosi chetu.
Simba ina kikosi kidogo.
Kabisa iko wazi na inaonekana. Simba tuna kikosi kidogo sana. Wanaosema kwamba Simba tuna kikosi kipana au ni wanafiki, ni waongo. Wanataka Simba ididimie. Ila kwa sasa tuna kikosi kipana kwa sababu wachezaji wengine hatuwaoni. Lakini light tungekuwa tunaona kama wachezaji wa Yanga. Sasa hivi mimi naweza kusema live kwamba Yanga wana kikosi kipana. Sababu atakayeingia ana jitihadi, atakayetoka ana jitihada. Umeona? Kwa hiyo leo hii useme Simba ana kikosi kipana, unamweka nani uwanjani? Chama na Saido hawapo, wanacheza kina nani pale? Ndio tunaanza kusema oh, kikosi cha leo sio kizuri. Kwa nini tuseme sio kizuri? Lakini mbona kikosi cha Yanga kikitolewa kikosi watu kimya, anajua kikosi cha leo ni fulani na fulani, hawana shida, hawana wasiwasi. Lakini si leo itoke kikosi labda Inonga hayupo, Chama hayupo, Saido hayupo. Unasema leo hatutoboi. Kwa nini? Alafu tunasema tuna kikosi kipana. Au shabiki yoyote ambaye anajua kabisa kwamba wakiwa hao watu hawapo niliowataja hapa, hatusemi kwamba leo hatufungwi, nani ajitokeze? Hamna. Yaani hicho kitu kiko wazi na kinaonekana. Na ndio maana sisi tunapenda kusema ukweli ili timu yetu tunaipenda timu yetu. Ambao wanaongea unafiki, wanapenda tu kusifia kitu ambacho sio cha kweli, hao labda tu wana maslahi yao binafsi na timu.
Una imani na Robertinho kwa mwenendo huu unaenda sasa hivi Simba?
Mimi sina imani naye kwa sababu kiu yetu kubwa ni kuona wachezaji wote wa Simba wanaipambania timu yetu. Lakini leo hii kama alivyoongea mwanangu hapo, ukiangalia leo tukimkosa Chama tunaumia sana. Tukimkosa Baleke Fili tunaumia sana, kwa sababu maana tuna uhaba na wachezaji.
Mchezaji
Kikosi chetu bado kiko finyu. Yaani ni kipana lakini kiko finyu. Ndio maana tunajaribu kwenda kwenye mechi za Yanga kujifunza. Mbona wenzetu wachezaji wote wanapata nafasi mpaka kina Konkoni wanacheza na wanafunga magoli, kwa nini sisi? Kwa Robertinho kama akiendelea hivi, sidhani kama atakula hii Christmas mwaka mpya, sidhani kama atatoboa. Yeah.
Goli 5 mechi 2, wanaongoza ligi, wamefunga magoli 10, hawajaruhusu goli. Hii inakutisha mwana Simba?
Inanitisha ila hainitishi sana kwa sababu magoli ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata mimi nakumbuka mwaka jana nimemfunga Prison, nikamfunga Uloya goli 7 7 14. Kwa ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini kinatutisha kwa sababu Simba msimu huu tunahitaji mafanikio makubwa sana, kiasi kwamba hata Mo Dewji endapo hata tukibeba ubingwa wa ligi kuu, naamini kabisa ataendelea kutoa pesa nyingi. Sasa ikiwa hivi Mo mwenyewe tutamkosa, mwisho wa siku tutarudi kuombaomba tena.
kwenye bakuli.
Simba irudi kwenye bakuli.
Yeah, tukimkosa Mo tutarudi kwenye bakuli kwa sababu hata wawekezaji wengine watakuwa wanafikiria nikiwekeza kwa Simba haitatokea kama ilotokea kwa Mo. Bado tutaendelea kuwekea mashaka mpaka kwa wadhamini, watu wanataka kuwekeza kwenye mpira. Umeona, lakini mtu akiwekeza anahitaji faida. Anahitaji Mo naye apate faida kwa sababu ni mtu ambaye anaipendezesha Simba. Anachukua wachezaji wa gharama wanakuja Simba. Umeona? Sababu naye mwenyewe ana malengo kwamba aione Simba iko mbali zaidi. Umeona? Lakini leo hii ukiwa wachezaji hawajitumi, uongozi watu wana maslahi yao binafsi, da itakuwa si sawa. Umeona? Labu mi naongea tu hapa, lakini ipo siku hata Ahmed Ally mwenyewe atakuja kuongea ukweli kama Simba itaendelea hivi. Asipoongea ukweli sijui. Leo hii wacha tuseme kwa sababu ndo kikosi ndo tumeanza ligi. Sijui kama tutabadilika mbele, lakini kwa nini tubadilike mbele? Gamondi kaja lini? Gamondi sikaja juzi tu. Kaikuta kikosi. Robertinho kaja lini? Mbona leo hii tunasifia kikosi cha Yanga? Na ni kweli kizuri. Ambaye anabisha nani? Mtu yoyote anaona ukweli uko wazi. Mechi tatu ameshinda goli 5-5. Na sio striker ndo kafunga goli zote. Kila mchezaji anafunga mpaka mabeki. Umeona leo hii kikosi cha Simba goli kwenye Dodoma Jiji tu tumezitafuta kwa tabu. Goli zimetafutwa kwa tabu. Tumeshinda lakini tumetoka hapo hatuna furaha. Simba imeshinda tu lakini bado yani kuna vitu moyoni bado unakiona kabisa kwamba si sawa. Umeona? Hatupendi kuiona Simba hivi. Sisi tunaumia sana. Unajua ukiumia afu ukaendelea kukaa na lidukuduku unazidi kuumia. Bora useme ukweli ili at least baadhi ya vitu vishushe. Na ujumbe ukiwafikia naamini watafanya vitu sahihi.
Simba inatoka mechi wameshinda, lakini hamna furaha.
Ya, ilitokea mechi na Dodoma Jiji. Nilikuwa nimekaa na wazee pale, nilikuwa VIP. Nilikuwa nimekaa pale, wazee wanasema da, tumeshinda lakini Tunaitaka Simba ambayo tunaitaka, yani ambayo tumeizoea. Yaani tumeshinda lakini tunaitamani Simba ambayo tumeizoea. Yaani kiasi kwamba pale nikaa na maswali mawili najiuliza pale tatizo ni nini? Lakini ukienda mbele ukirudi nyuma tatizo ni mwalimu Robertinho. Ndio maana nakukumbusha mechi na Mtibwa, yeye mwenyewe aliongea kwamba Inonga ndo beki bora barani Afrika. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wake wengi hawatumii. Madhara yake ni nini? Yeye mwenyewe anakaa kwenye media anasema. Sasa sisi mashabiki tunaenda uwanjani na tunaona. Kwa nini tusiseme? Lazima tuseme ukweli. Yeah.
Alipoondoka Nabi mlishangilia sana.
Tulishangilia kwa sababu tulijua kuondoka kwa Nabi pamoja na Fiston Kalala Mayele, tulijua kidogo wenzetu wata drop kidogo. Lakini kumbe unaweza kukuta kumfukuza mtu au mtu akaondoka, yule aliyebaki anawasha moto. Ndio kilichotokea Aziz Ki baada ya kuondoka Faisal, sasa hivi ana performance nzuri. Kwa huenda kumbe kuondoka kwa yule ni milango kwa watu wengine. Kwa kikweli bwana tunaumia sana kwa sababu sisi tunaipenda timu kama unavyoona. Wengi watasema sisi labda ni mashabiki mamluki, lakini siamini katika hivyo kwa sababu ukitufuatilia sana, iwe mwaka jana iwe mwaka huu, mechi nyingi za mkoani tumeenda. Sasa hivi tunavyoongea kama hivi tushanunua jezi zetu ziko pea tatu, tushamaliza, tushaweka ndani, tunasubiri jezi za kimataifa, na ikiwezekana zaidi, yani Mwenyezi Mungu akitubless, safari ya Zambia tunaweza tukawepo, kwa sababu hivyo unavyo ya tunapambana sana tutafute hiyo 200,000, na tunaomba sana kwa sababu 200,000 ni kitu cha kawaida sana.
Mnataka kwenda Zambia?
Kwa Mwenyezi Mungu akitufungulia njia na kuahidi tutakutana Zambia.
Mnaongea kwa machungu sana. Yaani mpaka nashindwa nini cha kusema. Tukikuwekea kiwale Gamondi, Robertinho, wewe ungeondoka na kocha gani?
Kwa sasa kwa mtazamo wangu nitaondoka na Gamondi. Kwa sababu nimeona kitu ambacho amekifanya. Nitamchukua Gamondi nitamweka Simba pale. Atengeneze kikosi kile.
Robertinho shughuli shamshinda.
Kama hapangiwi shughuli imemshinda. Lakini kama kuna watu nyuma ambao wanamdrive bwana fanya hivi fanya hiki kikosi bwana mpange huyu mpange huyu, hapo itakuwa labda bado hajapewa uhuru. Lakini kama anapanga mwenyewe, kikosi kimemshinda.
Gamondi anamzidi nini Robertinho?
Gamondi kitu pekee anachomzidi.